Tunasonga mbele. Polisi katika kaunti ya Kiambu wamewaua majambazi wawili ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa maeneo ya Kikuyu na Kabete kwa muda mrefu. Polisi walinasa bunduki tano ambazo zinaaminiwa kutumika katika kutekeleza uhalifu katika maeneo hayo. Huku wakiwapongeza polisi kwa kuwanasa wahalifu hao, kamanda wa polisi wa Kiambu Parmenas Muchangi amewaonya vijana dhidi ya kujihusisha na uhalifu. Shalini Mwende na maelezo zaidi.
Usiku wa Jumanne mida ya saa 5, polisi waliokuwa wakishika doria katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, walianza kupambana na genge la vijana watatu waliokuwa wakiwashambulia kwa risasi. Hii ni baada ya polisi kusimamisha bodaboda waliokuwa wakisafiri nayo kwa mwendo wa kasi.
So officers yetu waliweza kupatana nao jana, alafu wakasimamishwa, wakataa kusimama. Wali slow down kidogo, alafu sasa wakaendesha ile bodaboda kwa mwendo wa kasi sana. Ndio hapo sasa officers yetu wakafuatana nao. Wakati officers yetu waliwafuata, mmoja ambaye alikuwa nyuma ya hiyo boda alianza kukabiliana na officers yetu. Ndio officers yetu wakakabiliana na wao, na wawili wakawa fatally killed. Mmoja ametoroka, lakini ametoroka akiwa na majeruhi ya risasi.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Kiambu, majambazi hao wamekuwa wakiwakosesha amani wakazi wa maeneo tofauti yakiwemo Kikuyu na Kabete, huku akisema kuwa baadhi ya vifaa vya uhalifu walivyokuwa wakitumia vilinaswa na mapolisi katika makabiliano hayo ya risasi.
Hao watu wamekuwa wakihangaisha wale wako na maduka ya M-Pesa, na aswa pia saa ingine wanaenda karibu kwa roundabout mahali gari zina slow down, wananyang'anya wale motorist simu na pia kuwaibia pesa. Tumeweza kurecover hizo bunduki, mumeona hiyo ni main guns, lakini iko mbili kati yake ambayo mnaona ikiwekwa risasi inatupa risasi na inafanya ile kazi ambayo sio mzuri.
Zaidi, Muchangi amesema kuwa visa vya umiliki wa bunduki kiharamu pamoja na magenge ya uhalifu vimekithiri mno katika kaunti ya Kiambu, na yeyote atakayepatikana na hatia atachukuliwa hatua za kisheria.
Officers yetu wako macho na hatutasita kamwe kundio na wakora, na mkora yote ambaye ako na bunduki hatuna huruma naye. Hatuta entertain any kind of those kind of nonsense ya watu kuja kufanya uhalifu hapa Kiambu County. Tumesema enough is enough na hatuta tolerate mkora yote aina yote hapa Kiambu.
Shalini Mwende, Look Up TV.
Namna.